Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtowele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Moja kati ya video ambayo unaitazama muda huu hapo, utaona namna ambavyo huyu mmoja kati ya Mtanzania ambaye amekataliwa kuhusiana na kuingia kwenye hoteli, na hapa amekuwa kama akizozana hivi, na mara baada ya hili sakata kutokea na watu wamezungumza mengi sana. Sasa hapa nafunguka moja kati ya watu ambao wanamiliki hili eneo ambalo huyu Mtanzania alikuwa anapata wakati mgumu wa kuweza kuruhusiwa na walinzi kuingia katika eneo hili. Mimi naitwa Ezekiel Mtowele, tazama vizuri video hii uone namna ambavyo huyu mtu amekuwa akikatazwa, lakini serikali imeingilia kati hili sakata. Kikubwa usisahau kusubscribe.
Sasa sikumbuke vizuri tarehe, lakini kuna mtu mmoja anatoka eneo hili la bahari. Eneo hili la bahari akawa anapita. Sasa hapa eneo letu huwa maji yanaingia na kutoka. Sasa sisi kama security tumejifunza viashiria. Yaani ukisha angalia huyu mtu ni salama, unaweza kuruhusu kupita. Hii sehemu ya wateja, watu wanafanya biashara. Kwa bwana alitoka huko alikotoka akataka kukatiza huko sehemu ambako kuna vyumba vya wateja na ambapo sehemu tunafanya biashara. Kiukweli security alimsimamisha na kutaka kumhoji, baba, huku hakuna njia, unaelekea wapi? Akasema nataka kupita huku. Huku hakuna njia, hii ni sehemu ya biashara. Akasema mimi nataka kupita huku. Security anapoona jambo linataka kuwa kubwa kwake huwa anaita kuna mabodyguard, mabouncer. Sisi tukaitwa kwenda pale kusikiliza, bwana shida ni nini? Akasema unataka kupita, ila sio unataka kupita? Akasema ndio, ila sisi njia sio hii, huku ni vyumba vya wageni, alafu ni sehemu ya biashara, watu wanaenjoy wanakunywa. Samani pita juu ya ukuta ukatokea upande wa pili, lakini unakoenda bado kuna maji mengi. Akasema hapana, hakuna shida, kama ni hivyo nipite huku, ngoja naweza nikapita. Akapita kweli, akapita pembezoni mwa ukuta akaondoka zake. Lakini tunapohojiana na yule mpita njia, kulikuwa na dada moja yuko pembeni hapa kama mgeni. Sisi tulijua ni mgeni tu, akawa amekuja kuenjoy. Kumbe yule dada nadhani sijui alikuwa ametumwa, alikuwa anachukua video. Tukajaribu kumuuliza dada, una tatizo gani, mbona unachukua video? Akawa mkali, sasa siwezi kuongea na nyinyi. Alichukua vile video, lakini yule bwana hakuwa na shida, tulielewana naye akapita zake. Tulimuonyesha sehemu za kupita, akapita. Yule dada akachukua video kwa ukali sana, akawa anaongea maneno makali, sisi tukashindwa namna kumtuliza, ikabidi tupeleke taarifa kwenye uongozi wetu. Kama bwana, kuna dada mmoja achukua video alafu hatujamuelewa. Unajua sisi haturuhusu kutumia nguvu. Hizi sehemu sisi tumejifunza kitu kinaitwa jinai au viashiria. Yaani unapoona mtu kuna dalili fulani anataka kutengeneza picha yake fulani, lazima tutumie hekima zaidi. Kwa hiyo tulitoa taarifa kwenye uongozi, nadhani aliitwa na meneja. Walizungumza kidogo, sijajua alielewana nini. Yule mtu akaondoka. Lakini kesho yake siku ya pili au ya tatu tuliona video zikisambaa kwenye mitandao ambayo sio hekima, hii ni biashara ya mtu. Hasa nadhani uongozi hilo swala litakuwa lilifuatilia, sijajua mpaka leo, lakini hakututendea haki kwa sababu hakuna kosa tulikuwa tumelifanya. Na yule mtu tukaangalia kuna video zipo, hakupigwa wala hakusukumwa. Kwa sababu nyuma ya hapo kuna tukio lilitokea la Masai. Kwa hiyo watu walihisi labda tutampiga, lakini hatukuwa na jaziba hiyo, tulimwenda tu vizuri, akapita kaondoka zake. Hasa yule aliyekuwa anachukua video yule, sasa hatujajua alikuwa na nia gani. Sababu hatuwezi kubagua, yule alikuwa Mswahili mwenzetu, tulimuelewesha tu hii sehemu ni ya biashara, na wewe hata wewe ukiangalia hii sehemu ambayo ni vyumba vya watu. Na kuna watu wanafanya biashara kama hivi unavyoona wana enjoy. Tuna sehemu zetu ambazo watu wanapita. Kule chini kule kuna ukuta, mwisho wa ukuta kuna hajajenga huyu bosi wetu hajajenga mpaka mwisho, kuna sehemu ya watu wanapita. Wote wanapita hapo. Kwa hilo swala nadhani ofisa haikuwa na tatizo nalo. Ila tatizo lilikuwa kwa huyo mtu aliyekuwa anachukua video. Sasa hatujajua alikuwa na maana gani. Lakini kiukweli tuko sahihi na tunafanya kazi vizuri sisi kama bodyguard, hakuna shida yote kwenye hii eneo, tuko sahihi kabisa.
Kwa hiyo sometime inatokea watu kutofahamiana, kutii sheria. Tuna sehemu ya kupita watu, kuna sehemu pia za wageni. Sasa unapokuwa ufuati sheria za sehemu husika, lazima tukuchukulie hatua, lakini kiukweli tuko open kwa kila mtu, hatumbagui mtu yoyote. Cha muhimu ni kufuata sheria za hoteli yetu, hakuna kingine. Nikitaka kuzungumzia swala lililotokea juzi, Ilikuwa ni kijana alikuwa anaogelea bichi, baadaye maji akawa mengi, akawa anaelekea kwenye room za wageni. Ndipo walinzi wetu wakaenda kumfuata, bwana, huku si njia, njia pita huku. Lakini ilikuwa ni kuelekezana tu kwamba bwana, huku ni room za wageni, usipite, pita huku. Lakini tukaja kutaharuki kwamba yule dada akachukua video, na baada ya siku moja siku mbili tukaja kukuta kwenye social media imesambaa kwamba Ndame sisi ni wabaguzi. Sasa nilishangaa kwamba walikuwa wanaongea ni baina ya Mswahili na Mswahili, ubaguzi unakuja wapi? Kwa hiyo kwetu sisi pia ni kitendawili, tushindwa kuelewa. Swali lilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo hakuna ubaguzi wa aina yoyote, ni kila mtu anaruhusiwa. Alafu pia nataka kuwatoa hofu kwa watu wote wanakuja Ndame. Ndame ni salama, karibu Ndame, hakuna tatizo. Hatua kuhusiana na lile swala tulijaribu kufuatilia, lakini tukaona ni vizuri tulipeleke mbele zaidi tuweze kusaidiwa, kwa sababu si kitu ambacho tulikipenda na limetuathiri kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tumewapelekea wenzetu, mwanasheria wetu naona atalifuatilia ile swala.
Mujibu wa viongozi wa walinzi waliokuwepo hapa na walinzi wetu waliokuwepo hapa, walitumia utaratibu wa kumwelewesha kijana yule kwamba huku unapokwenda sio barabara wala sio njia, huku unapoelekea ni vyumba vya wageni. Lakini hoteli ya Ndame katika eneo lake ilipunguza eneo ikatenga barabara kwa ajili ya wapita njia wote, bila kujali ni mtalii, bila kujali ni mwenyeji, mtu yote anaweza akapita, ambapo askari wetu walimuelekeza yule kijana kwamba kuna njia, twende tukuonyeshe njia ya kupita, ambapo utapita salama na utaweza kutoka bila shida yoyote. Huku na kuelekea ni vyumba vya wageni na hakuna pa kutokea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.